Bana, anaitwa Faridi Kubanda Fid Q. Yeye ni moja ya brothers wetu ambao ana represent ambao tumezaliwa August wote. Kaka, umefanya sisi tulozaliwa August tuonekane hatukuzaliwa yani. Yani kwamba yani kama wewe ndo yani kwamba huu mwezi yani ulizaliwa peke yako sasa, yani tarehe 13 yani ndo birthday zote zinaishia tarehe hiyo kakaangu.
Kama tulishushwa.
Tumekukosea kitu gani kwani?
Mpo na nyinyi mpo, lakini tu watu wa August tuko tofauti kidogo. Hususan sisi wa Agosti 13.
Ndio.
Ndani yake kuna kina Oscar Kambona, tarehe moja na mtu kama Fidel Castro, you know. Kwa hiyo tupo watu wa August, lakini watu wa August 13 ndio tupo zaidi.
Si ndio? Bana, one more time happy birthday kwako.
Asante.
Hivi waga unasemaga umefikisha miaka mingapi?
Watu huwa wanasema.
Wewe yako waga
Sijawahi kushindwa kusema.
Tumefika mingapi?
43 imegonga.
43.
Exactly.
Bana, hongera sana mzee wangu. Sasa swala dogo.
Wewe una ngapi kwani? Wewe unasema ngapi?
Mimi nasemaga Tarehe 25 mwezi huu mimi 26 number.
Da, watu kama nyinyi wanasababisha watu kama sisi tujione wazee. Bana, mimi umri wangu ni kudanganya bana.
Kwa nini sasa?
Bana, mimi nilikudanganya bana, chana mimi bana.
Kwamba unataka kusema uko third floor au second floor?
Kama mita hiyo ya third floor nafikiri.
Kama nimezungukwa mara mbili hivi.
Inakuwa sio sawa. Bana, mimi niliongopa mkubwa.
Si ndio?
Naomba ufute hiyo.
Mimi nina surprise yako moja hapa.
Yeah.
Hello.
Hello.
Nani wewe?
Bana, sio mama wewe. Bana, ni mkorofi wewe. Mama ni wewe?
Hello. Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Si jambo kabisa mamangu. Unaambiwa Planet Bongo pia tunasikika Mwanza hapo 92.1. Si ndio tupo hapa mamangu?
Ndio, mko hapa hapa ndio nawasikia na mimi hapa.
Faridi tupo naye hapa bwana. Nikasema leo inawezekana huwa mnazungumza wenyewe, lakini leo nataka nipate love ya mama kwa mtoto wake akimwimbia birthday.
Kumbe mko naye hapo?
Niko naye hapa.
Kwa hiyo nimwimbie birthday sasa hivi eh?
Mama.
Mama mwimbie, anakusikia mamangu.
Happy birthday to you.
Ndio.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Yeah.
Ndio.
Dear thank you. Happy birthday to you.
Umetisha, umetisha.
Ndio.
How old are you?
Mama sana unauliza mimi tena mambo hayo.
Dear thank you. Happy birthday to you.
Asante, asante mama.
Asante sana mama. Ikiwa siku zake za kuzaliwa hivi waga ukiongea naye unamwambia kitu gani?
Richie, nimependa.
Huwa namwambia happy
Usisikize redio mama, sikiza simu.
Be?
Usisikize redio, sikiza simu. Mawimbi huwa yana tabia kuchelewa kidogo.
Pili tena huyo.
Haya.
Niko nasemaje mama?
Hey.
Ikiwa birthday hiyo tarehe 13, ehe. Nini tena simu yangu mbona nataka inizalilishe? Bana, wekeza sana kwenye asset.
Mambo ya liability ya nini?
Nawekeza sana huku mambo yanakuwa yanaingiliana.
Imagine, nimependa lakini umejipanga, umesikiza kwanza sikioni. Usije akakwambia bana salio lako limeisha.
Mama.
Nilikuwa naingilia na redio.
Nilikuwa nasemaje mamangu, ikifika tarehe 13 mwezi wa 8, mashabiki wengi wa muziki huwa ni tarehe ambao wanafahamu kabisa kwamba ni siku ya kuzaliwa kwa Fid Q. Kama mama unakuwa proud kiasi gani kwamba umezaa mtoto ambao kama taifa linatambua siku ambayo ulimleta kijana duniani kwa ukubwa zaidi na kuthamini?
Yaani huwa nafurahi sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kitu kama hicho. Huwa nafurahi sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Na uwaga unaongea naye kitu gani ikifikaga siku kama hizi, au uwaga sometimes ni unamtumia message tu?
Huwa naongea naye, namtumia message afu naongea naye na mwish happy birthday yake, alafu namtakia Mwenyezi Mungu amjalie maisha marefu, alafu namtakia maisha mema, kazi zake zibarikiwe na nini kila kitu. Vitu kama hivyo huwa namuombea kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ampe baraka zote. Yeah.
Hivi wimbo wake gani unaupenda sana?
Agosti 13.
Bana.
Mama nataka uniambie kitu kimoja kuhusiana na bwana Fid Q wakati anakuwa. Alikuwa ni mtoto wa aina gani? Bado mdogo mdogo ndo anakuwa Fid Q.
Alikuwa ni mpole mpole.
Alikuwa ni mpole mpole, lakini alikuwa anapenda penda kutunga tunga mashairi mashairi.
Hivi ulimuona anaanza kutunga mashairi akiwa na umri gani, Faridi?
Akiwa primary.
Du.
Akiwa primary.
Na zile story kwamba kuna kipindi alikuwa bado sekondari nadhani alikuwa anatoroka toroka nyumbani na kwenda kwenye makempu kempu kuimba. Na kitu ambacho kilikuwa kinakutatiza kidogo. Nakumbuka hizo moment.
Nakumbuka sana hizo moment hizo. Alikuwa akifanya hivyo ndio.
Tuhadisie kidogo mama, unakumbuka nini katika hizo nyakati?
Hivyo alikuwa anatoroka, anapenda kufanya vitu kama hivyo. Alafu sasa tukimtafuta, tukimuuliza, anasema tulikuwa tunaenda kwenye mambo kama sasa. Wakati huo kusema kweli tulikuwa tunasikia vibaya sana. Tunaambia kwa nini unafanya mambo kama hayo? Tulikuwa tunaona kama vile anafanya mambo ya kipuuzi.
Du. Anataka ongee na yeye kijana wako.
Mama.
Alikuwa saa nyingine haendi shule kwa ajili ya mambo hayo.
Du.
Sawa, lakini baadaye nikaenda shule. Sasa mama, naomba tusikilizane kidogo.
Ongea.
Mimi nafikiri katika hii story nimekumbuka ile story ambayo kuna mfanyakazi mwenzako alikusimulia kwamba mwanao no jana siku akaona kamua, wakati wewe umeniona mimi nyumbani nimelala.
Ongea na kusikiliza.
Unakumbuka hiyo?
Anasema kwamba
Mfanyakazi mwenzako ofisini kwenu kwa kuna wazee wengi, lakini pia mkaanza kuajiri vijana. Sasa moja ya vijana alikuja katika show yangu ya jana yake usiku, akawa kusimulia wewe ofisini.
ndio.
I say biashara mwanao noma sana, kakimbiza sana jana usiku.
Ndio.
Sasa mwanangu vipi kati mimi nyumbani akawa amelala na leo asubuhi kaamka kaenda shule. Unakumbuka hiyo?
Naikumbuka sana hiyo.
Basi
Naikumbuka sana, alafu nilipanic sana na nini, unaona? Lakini baadaye tulikuja kujua kwamba ni kitu ambacho ndio kimo kwenye damu yake. Basi tukaamua tumwache mwenyewe. Tukakubaliana na matakwa yake mwenyewe.
Basi mama, mimi naona hao East Africa wasikuchoshe.
Bado moja, bado moja tu.
Bado moja, haya.
Bado moja tu. Lete. Bado moja tu.
Da, lakini sasa semaga mama wote ni wetu. Kwa nini unatubania?
Huyu ni mama yetu wote.
Sawa.
Mwanangu.
Ndio, heshima yako kwanza mama.
Marhaba, ujambo?
Si jambo sana, Mungu mwema, tunashukuru kwa kutuletea Fid Q. Lakini kuna kitu ambacho mimi nimekuwa very surprised hapa mara baada ya Rich kukuambia muimbie Fid Q happy birthday. Mimi nikajua kwa kuwa ni mzazi utasema happy birthday dear Faridi, lakini wewe umesema happy birthday dear Fid Q. Mara ya mwisho kumuita Fid Q Faridi ilikuwa lini?
Ngoja nikwambie ngoja nikujibu kwanza. Nimeona nikisema happy birthday dear Faridi ndivyo ninavyozoea kumuita. Sasa nikaona kwa ajili yenu nyinyi nikisema hivyo pengine labda hamtaelewa vizuri, ngoja niseme tu Fid Q moja kwa moja. Lakini na mimi napenda kuita Faridi mwenyewe.
Okay. Kwa ukamuita Fid Q kwa sababu ya sisi.
Kwa heshima.
Kwa sababu ya nyinyi hapo, mwelewe kama ni mtu gani namzungumzia, ni mtu gani nampa happy birthday.
Asante sana. Ametuambia kafikisha miaka 43, bila shaka kuna vingi kaviona ila hawezi kukuzidi wewe. Pengine unaweza kuwa una ushauri wowote kwa Fid Q?
Ushauri? Ushauri lazima nao kama mzazi.
Mpe hapa hapa live ili situwe mashahidi. Mpe hapa hapa live tuwe mashahidi.
Mpatie hapa hapa. Yaani nini unamshauri Fid Q kama mzazi?
Unasema ni kama mzazi, ndugu yangu aendelee na moyo huo huo na tabia yake njema naipenda mimi kama mzazi wake vile vile, naomba aendelee hivyo hivyo. Ni mpole, ni mtulivu, ni msikivu, ni mwelewa, anapenda watu. Anapenda watu, anapenda ushauri pengine kutoka kwa watu. Alafu anapenda mambo mazuri, mambo mema.
Asante sana mama, tunashukuru sana.
Uko sawa mama, uko sawa.
Jambo la mwisho mamangu, kabla hatujakuacha upumzike huko Mwanza. Hivi siku ya kwanza bwana Fid Q anakutumia pesa alafu ni pesa imetokana na mziki, ulifeel vipi? Ikiwa mwanzoni mlikuwa mnamuona kama mtukutu mtukutu, alafu siku ya kwanza ndo mama nimefanya kazi bwana, hela hiyo, wewe ulikuwa na hisia gani katika hiyo moment?
Kwa kweli nilikuwa na hisia moja nzuri sana, kumbe tulikuwa tunapoteza muda kumkatalia huyu kijana katika mambo haya. Unaona faida yake tumeiona, unaona?
Yaani nimshukuru Mwenyezi Mungu, nikasema Mwenyezi Mungu asante, nashukuru sana huyu kijana kanitumia hizi pesa kutokana na hayo mambo ya muziki. Mwenyezi Mungu wewe ndio unayejua zaidi yetu sisi, kwa sababu wewe ndio unayejua nini anachokifanya. Kama kuna makosa yoyote, basi Mwenyezi Mungu naomba umsamehe kijana wangu, lakini hapo ni katika kutafuta riziki.
Sawa sawa.
Basi sawa, sasa cha mwisho mamangu, niambie tu labda msanii gani mwingine ambaye wewe unamsikiliza nje ya mwanao?
Namsikiliza.
Ambaye unasikizaga ngoma zake nje ya mtoto wako.
Ipapo hizo.
Zuchu.
Zuchu. Na unatamani Faridi afanye kazi na Zuchu?
Na yeye huwa namsikiliza tu, sijasema kama Faridi afanye naye kazi.
Yaani una wish ije itokee hivyo?
Namsikiliza na yeye.
Unatamani ije itokee hivyo?
Ni sawa kwa sababu huyo mtoto, kwa nini nimesema hivyo? Ndio mwimbo wake mmoja naye huwa akiimba hapa najisikia huzuni sana. Anamwambia afande, kuna mwimbo wake mmoja anamwambia afande nani amelegezee kamba sijui afanye fanye nini.
Nilegezee kamba.
Ndio.
Basi ndio hivyo.
Basi sawa mamangu.
Kwa hiyo akifanya naye kazi sio mbaya.
Inshallah tusubiri hilo mamangu. Basi uwe na sasa hivi ni jioni, uwe na jioni njema mamangu.
Na nyie pia nawatakia kazi njema ndugu zangu.
Asante sana mamangu.
Asante sana mama.
Bana, umemsikia mama? Kumbe mama anapenda, anamkubali sana Zuchu.
Nimemsikia.
Fanya naye collab basi kidogo Zuhura.
Tutacheki. Kwa sababu unajua kitu kizuri ni kwamba naona inawezekana kwa sababu mimi ni mshikaji wa Bi Hadija.
Umeona sasa?
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo watu kukutana naye, watu tunakaa pembeni tunaongea vizuri tu vitu tofauti tofauti, tunaelewana.
Si ndio?
Kwa hiyo hopefully itawezekana, nitaangalia namna.
For sure.
Sababu unajua unakutana na msanii mamako anamsikiliza. So namna sahihi ya kuweza kusogeza mziki kwa mamako ni kwa kupitia watu ambao yeye anawasikiliza sometimes. Sijui umeelewa vizuri?
Nakuelewa,
Ndio.
Yeah.
nakuelewa.
Umekuwa surprise kidogo lakini kumwona mama yake Fid Q anamsikiliza Zuchu.
Au unajua?
Sija surprise kwa sababu nakumbuka miaka kama 4 iliyopita alikuwa mshabiki wa Mr Blue.
Bi mkubwa.
Anatabasamu ile kwenye ringtone. Tabasamu, naambia mama vipi? Bwana, kuna mangoma kibao magumu. Nimefanya.
Ndio. Ndio.
Da.
Sasa nimeshangaa leo kaibuka na Zuchu nikaona kweli dunia inazunguka kwenye muhimili, you know?
Da, no.